Tunamshukuru kwa jinsi ambavyo ametupatia pumzi ya uhai bure. Jina la Bwana lipate kutukuzwa. Wakati fulani tunaweza tukasema ya kwamba hatuna kitu cha kumwambia Mungu asante, lakini nataka nikwambie siri ya kwamba hata tu kwa pumzi unayovuta, hiyo pumzi ya uhai ulio nayo inatosha kumwambia Mungu asante. Kwa sababu gani? Kama Mungu angelikuwa TANESCO, nimesemaje? Kwamba kila sekunde unayovuta ya pumzi unatakiwa uilipie luku. Yaani sasa umeenda umenunua, sijui una watoto watano pale nyumbani, sijui watoto sita, alafu ukalipia kiasi fulani kwamba umepewa unit fulani za kupumua, alafu sasa unasikia kuna vile vimita siku hizi vile vinavyopigaga kengele, unasikia ti ti ti, uko pale ndio unasikia ti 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 ti, alafu mfukoni una fedha. Nini kingetokea? Kwa hivyo kwa pumzi unayovuta mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Ndiyo maana Daudi anasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi. Na ili uelewe hili, alikuwa ni mzee wa miaka 70. Mzee huyu aliugua, na alipougua akapelekwa hospitalini. Akiwa pale hospitalini, huyu mzee hali yake ikawa mbaya, na wakamwekea mashine za kumsaidia kupumua. Na baada ya kuwekewa zile mashine kwa takribani siku kama 2-3, baadaye hali yake ikaanza kutengamaa kidogo, na zile mashine wakaziondoa. Baadaye hali yake ikawa njema, ndipo daktari akamruhusu ya kwamba anakweza sasa hata kwenda wapi? Nyumbani. Lakini wakati anataka kuondoka, daktari akamwambia kuna fedha ambazo unapaswa uzilipe. Haikuwa Tanzania, ilikuwa ni nchi za wenzetu Ulaya. Na unajua daktari akamwambia kwa matibabu ambayo tumekupatia tunahitaji dola 5,000. Mwambie jirani yako dola 5,000. Dola 5,000 leo ni karibu milioni kama 11 hivi za Tanzania na pointi. Sasa nisikilize vizuri. Baba huyu alipoambiwa ya kwamba zinahitajika dola 5,000, baba akaanza kulia. Na alipokuwa analia, daktari akamuuliza, mzee, mbona unalia? Shida ni nini? Huna pesa ya kulipa? Yule mzee akamwangalia yule daktari akamwambia, kijana wangu, sikiliza, kwangu fedha sio tatizo. Nina fedha za kutosha, ninaweza kulipa gharama hizo zote na zaidi, lakini ninalia kwa sababu hapa nilipo mimi nina miaka 70, na katika hii miaka yote 70 niliyo nayo nimekuwa nikivuta hewa ya Mungu bure, hajawahi kunidai hata senti. Lakini ninyi kwa siku chache tu mlizoniwekea mashine zenu hizi, mnahitaji dola elfu ngapi? Je, endapo Mungu naye angenidai miaka hii 70, ningelipa nini? Kwa hivyo pumzi unayovuta inatosha kumwambia Mungu asante. Sasa tuache yale mengine, nimezungumzia tu pumzi. Mengine tuyaache kwa sababu yako mengi. Angekwambia tu kila kimoja ulipie bili ingekuwa shida. Sasa nichukue nafasi hii jioni ya leo kualika watu wote katika mikutano hii, na mikutano hii itadumu hapa kwa takribani wiki 2. Jana niliwaambia ya kwamba tutakuwa na masomo mbalimbali hapa. Daktari amepata tu dakika chache, lakini kutakuwa na kipindi cha daktari. Na Waswahili wanasema kinga Ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo masomo ya afya yatatolewa bure, lakini pia tutakuwa na vipindi vya familia, kliniki ya ndoa. Bwana asifiwe. Unajua hata ndoa nayo ina kliniki, tutakuwa nayo hapa. Na mwisho tutakuwa na hotuba za neno la Mungu pamoja na maombi. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu leo tunakuwa kama na utangulizi, muda wetu umekwenda, leo hatutaenda kwa vipindi vyote, lakini leo tutaanza tu somo letu la kwanza la msingi kabisa katika mikutano yetu. Na somo letu la leo linasema, je, ni Mungu gani unayemtumikia? Je, anajali? Mungu gani unayemtumikia? Je, anajali? Geukie jirani yako, mwambie Mungu gani unayemtumikia? Muulize, anajali? Inamisha uso wako tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya jioni ya leo. Asante kwa sababu ya pumzi ya uhai uliyotupatia bure. Jina lako likapate kutukuzwa. Lakini pia asante kwa sababu ya mikutano hii ambayo leo inaanza rasmi. Ninakusihi kwa namna ya pekee uwepo wako ukashuke mahali hapa, nguvu zako zikajidhihirishe katika eneo hili, utukufu wako ukaonekane na ukabariki watoto wako. Tafadhali Bwana, saa imefika, zungumza nasi kupitia neno lako, ni katika jina la Yesu, amen. Mungu gani unayemtumikia? Je, anajali? Kwa hivyo leo hatuangalii kwamba unaabudu nini, lakini swali letu la msingi ni hili: yule Mungu unayemtumikia, yule Mungu unayemwabudu, je, anajali? Unajua, moja kati ya vitu ambavyo wanadamu tunakubaliana navyo kwa asilimia kubwa ni uwepo wa Mungu. Tunaweza tukatofautiana miungu ambayo watu wanaiabudu, lakini kiukweli ni kwamba karibu wanadamu wote wanaamini yuko nani? Mungu. Na kwa namna ambavyo Mungu amemuumba mwanadamu, yani mimi na wewe tulivyoumbwa, ndani yetu Mungu aliweka hali ya kuabudu, tunaita silika, hali ya kuabudu. Yani kila mwanadamu aliyeumbwa ana hali fulani ndani yake ya kuabudu. Na ukweli ni kwamba ndiyo maana utagundua kwamba huyu mwanadamu kama hataabudu kitu kilicho juu yake, basi ataabudu kitu kilicho chini yake. Ni mawili tu. Aidha uabudu kitu kilicho juu yako au uabudu kitu kilicho chini yako. Unasema mwinjilisti, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, ndiyo maana unaona kuna watu ambao wanaabudu ng'ombe, kuna watu ambao wanaabudu jua, kuna watu ambao wanaabudu nyoka, kuna watu ambao wanaabudu mizimu. Kwa nini? Yaani silika ya mwanadamu imeumbwa katika hali ya kufanya nini? Ya kuabudu, ya kuabudu. Kwa hiyo leo, bila kujali kwamba ni Mungu yupi unayemwabudu, bila kujali ni kitu gani unachokiabudu, kile ambacho leo tunataka kuangalia kwamba huyo Mungu unayemwabudu, je, anajali? Hilo ndilo swali la msingi. Lakini utaniuliza mwinjilisti, kama watu wanaabudu Mungu na wanajua habari za Mungu, kwa nini tena tujifunze kuhusu Mungu? Kitabu cha Ayubu sura ya 22 na mstari wa 21. Ayubu 22 mstari wa 21. Katika Ayubu 22 na mstari wa 21, Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapofanya.
Nini? Kujilia. Sasa nisikilize hapa. Biblia inasema ili uwe na amani katika maisha ni lazima umjue nani? Mungu. Umjue Mungu. Ili ndoa yako iwe na furaha ni lazima umjue Mungu. Ili familia yako iwe na amani na yenye kufanikiwa ni lazima umjue Mungu. Sasa utaniambia mwinjilisti, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, hata unapoona familia nyingi zina vilio, watu wanapigana, watu wana magomvi, hakuna furaha, tambua ya kwamba tatizo ni kwamba watu wengi hawajamjua nani? Mungu. Hawajamjua Mungu. Na hata unapoona kwenye jamii kuna migongano, hakuna maelewano, kuna machafuko, ni kwa sababu watu hawajamjua Mungu. Na nikusaidie, kuna tofauti ya kumfahamu Mungu na kumjua Mungu. Watu wengi wanamfahamu Mungu ila hawamjui Mungu. Habari za jioni. Habari za jioni. Kwa hiyo kuna tofauti ya kumjua nani na nyumba za ibada, iwe ni makanisani, iwe ni misikitini, iwe sijui ni wapi. Wengi wanaenda ndio wanamfahamu Mungu ila hawamjui Mungu. Kwa hivyo kinacholeta shida duniani sio kumfahamu Mungu, isipokuwa watu hawamjui nani? Mungu. Ndiyo maana Ayubu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapofanya nini? Kujulia. Nisikilize, wakati ambapo unamjua Mungu, hata kama utapitia magumu kiasi gani, bado utakuwa na amani. Sasa mwinjilisti, unamaanisha nini? Ngoja nikuende taratibu. Huyu Ayubu anayetuambia mjue sana nani? Mungu, ndiye huyu ambaye wakati fulani alipoteza watoto wake wote. Ayubu huyo wakati fulani alipoteza mali zake zote. Ayubu huyo wakati fulani alipoteza hata marafiki zake wote. Nani huyo? Ayubu huyo. Lakini wakati fulani hata mke wake mpendwa, waambie jirani yake bebi wake, hata bebi wake naye ilifika mahali akamwambia Ayubu, kwa mambo haya yalipofikia, ni aheri umkane nani? Mungu, ufe. Lakini pamoja na hayo yote, pamoja na hayo yote yote yaliyompata Ayubu, anasema nachojua mimi, mtetezi wangu yu hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani kwa lugha nyingine, pamoja na magumu yote, bado Ayubu ana amani. Bwana asifiwe. Na ukitaka kujua ya kwamba wewe bado hujamfahamu Mungu, ngoja vije vipindi vigumu kwenye familia yako, ngoja vije vipindi vigumu kwenye afya yako, huwa unafanyaje? Wakina mama, Bwana asifiwe. Mzee akiwa amefilisika hana kitu, huwa unasemaje pale nyumbani? Unajua Waswahili wanasema, kuna msemo mmoja huo unasemwa ya kwamba kama mwanamke hana kazi, hata miaka 20, miaka 30 anaishi na mume wake, na uwezi ukajua kwamba huyu mama hana kazi. Lakini mwanaume apoteze kazi ndani ya wiki tu, Utajua huyu baba hana nini. Kwa nini? Hata maneno pale nyumbani yataanza kubadilika. Kwani na wewe katika wanaume, wewe naye ni mwanamume. Wewe si mwanamume suruali. Na nikuulize swali, hawa ambao wanaweza kusema maneno kama hayo, je, hawaendi kwenye ibada? Wanaenda. Kwa hivyo tatizo sio kumfahamu Mungu, tatizo ni kumjua nani? Kwa mtu ambaye anamjua Mungu, hata maneno yake yatakuwa tofauti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mfahamu, mjue sana Mungu. Mjue. Mjue. Lakini ngoja nikwambie jambo la pili. Anasema ndipo mema. Mwambie jirani yako mema. Mwambie tena mema yatakapokujia. Yaani kama unahitaji mema kwenye dunia hii, mjue Mungu. Mjue Mungu. Mjue nani? Mungu. Utapata mema. Unajua kuna watu ambao hawajui mema yanapatikana wapi. Leo nina habari njema. Mema yanapatikana kwa Mungu.
Amen.
Kwa Mungu. Huko ndiko kuna mema. Yaani ukitaka kula mema ya nchi, mjue Mungu. Kwa hiyo ndio maana ni jambo la muhimu sana kujifunza juu ya nani? Ya Mungu. Jambo la muhimu sana. Jambo la muhimu sana. Sasa kama hivyo ndivyo, ni umuhimu kiasi hicho. Katika Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na wa 24. Yeremia 9 23 na 24. Biblia, neno la Mungu linasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali anayejisifu ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananitambua ya kuwa mimi ni Mungu nitendaye hukumu katika nchi. Mimi ninapendezwa na mambo haya. Mwenye hekima, yani hata kama una hekima kiasi gani, Mungu anasema usijisifu kwa sababu ya hekima yako. Baadaye nitakwambia ni kwa nini. Hata kama ni tajiri, una kila kitu, unaweza kufanya chochote kwenye dunia hii, bado Biblia inasema usijisifu kwa sababu ya utajiri wako. Usijisifu. Hata kama wewe ni maarufu, unajulikana sana duniani, Biblia inasema usijisifu kwa sababu hiyo. Usijisifu kwa sababu hiyo. Sasa kama nina kila kitu, kwa nini nisijisifu? Sikiliza. Kwa nini usijisifu? Sababu ya kwanza ni hii: uzima wako haupo katika vitu ulivyo navyo. Uzima wako haupo kwenye utajiri wako. Uzima wako haupo kwenye umasikini wako. Uzima wako haupo kwenye umaarufu wako. Uzima wako haupo kwenye hekima ulio nayo. Uzima wako haupo kwenye vitu ulivyo navyo. Hata kama una vitu vingi kiasi gani, uzima wako haupo kwenye hivyo vitu.
Amen.
Haupo.
Na kiburi kwa mambo tu tuliyofanikiwa. Wakati fulani unaweza ukajiona ni wa pekee kwa vile tu ulivyo, lakini nataka nikwambie siri, uzima wako haupo kwa jinsi ulivyo. Sio mwinjilisti, unataka kutuambia nini? Nataka nikwambie hivi, ili ujue kwamba uzima wako haupo katika vitu ulivyo. Na hili ndilo ambalo lilimfanya yule ambaye tumezungumza habari zake Ayubu awe na amani. Ayubu alisema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi tena huko nikiwa uchi tupu. Hujanielewa? Hata hivi matajiri huwa wanakufa. Ah? Wanakufa. Alafu wakifa wanazikwa na wao. Kwenye wanapima futi 6 kwa 6. Hata pale kwenye kaburi wao wanapima inchi ngapi? 6 tu. Hujanielewa bana? Hata kuna watu wengine huwa wanawaona wanagombania ardhi. Hapa kwangu hapa, ongeza mpaka pale, ongeza. Ukifa tunakupimia moja. Hapa. Kwa hiyo uzima haupo kwenye vitu tulivyo navyo. Na ndio maana sasa Biblia inasema usijisifu kwa sababu ya hivyo vitu, usijisifu kwa sababu ya hekima. Ngoja nikuulize swali, kwenye nchi hii nani alikuwa na hekima kuliko baba wa taifa? Nani? Lakini yuko wapi? Amekufa. Tunabaki tunamkumbuka tu baba yetu wa nini? Wa taifa. Kwa hiyo vile ulivyo navyo haviwezi kushikilia uhai wako. Akili ulizo nazo haziwezi kushikilia uhai wako. Uzuri ulio nao hauwezi kushikilia uhai wako. Na chochote ulicho nacho hakiwezi kutunza uhai wako. Kwa hivyo ni jambo la muhimu ukilijua hili ya kwamba ili mambo yako yawe safi ni lazima umjue Mungu. Haleluya.
Amen.
Baadaye nitakwambia kwa nini umjue. Sasa nisikilize, hii ikusaidie. Hii ikusaidie. Hii ikusaidie. Ukimjua Mungu, ukimjua nani, unakuwa umejiungamanisha na chanzo cha uzima, kwa sababu Mungu ndiye chanzo cha nini? Cha uzima. Alafu ukijitenga na Mungu, umejitenga na chanzo cha nini? Cha uzima. Kwa lugha nyingine, wewe umechagua kufa. Na wengine wanasema sasa mwinjilisti, si hata wanaomwamini Mungu wao wanakufa. Ni kweli. Tunapozungumza kifo hapa, hatuzungumzii tu hiki cha sasa, lakini tunazungumzia kifo kile cha milele. Juu ya jehanamu walijitenga na chanzo cha nini? Cha uhai, ambaye ni Mungu. Na kitendo cha kujitenga na chanzo cha uhai, kifo kikaja. Kwa hivyo sasa, kwa nini tumjue Mungu? Andika mafungu haya yatakusaidia. Kitabu cha Yohana 17 na mstari wa 3. Yohana 17 na mstari ule wa 3. Biblia inasema, fungua tu Biblia yako, tutasoma pamoja, tutaenda pamoja. Fungua tu Yohana 17 na mstari wa 3. 17 Yohana mstari wa 3, Biblia inasema, na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma.
Nasema
Na uzima wa milele ndio upi? Huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye mtuma. Uzima wa milele. Kwa hiyo tunapozungumza uzima, Kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, wakujue Mungu wa pekee. Muulize jirani yako, unamjua Mungu wa pekee? Alafu muulize swali la pili, je, yule Mungu unayemwabudu ndiye wa pekee? Unasema mwinjilisti, unamaanisha nini? Namaanisha hivi, katikati ya miungu ambayo wanadamu wanaiabudu yuko Mungu mmoja wa kweli. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ambaye, hii ikusaidie, yeye ndiye aliyeumba kila kitu. Daudi akasema, anga mbingu za ubili utukufu wa Mungu, na nyota zatangaza kazi za mikono yake. Maana yeye aliamuru ikawa, alisema ikatokea. Kwa hivyo yeye ndiye aliumba vitu vyote unavyoviona, na baada ya kumaliza kuumba mazingira yote akamuumba mwanadamu. Bwana asifiwe. Yaani hata wewe na mimi tu kazi ya mikono yake. Mwambie jirani yako, wewe ni kazi ya mikono ya Mungu wa kweli. Sasa shetani akaja na sera. Hii nitaiweka tena vizuri. Shetani akaja na sera. Akasema, unajua sisi hatukuumbwa, ila tulitokea baada ya mabilioni ya nini? Ya miaka. Tulianza tukawa sijui viruirui huko, vikaenda viruirui hivyo, vikaenda vikaenda, baadaye vikawa sijui vidudu gani, vikaenda vikaenda, baadaye tukawa manyani. Alafu baada ya kutoka kuwa manyani tukaenda tukaenda katika mikia, baadaye sijui mnajua wenyewe mnavyosoma kwenye historia huko. Huko. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba wewe sio matokeo ya kubadilika kwa nyani. Wewe ni kazi ya mikono ya nani? Ya Mungu. Yaani Mungu alikufinyanga kwa ustadi. Na ndio maana kuna wengine tunakuwa warefu kwenda chini, wengine warefu kwenda juu, wengine weusi, wengine weupe. Huyo Mungu aliumba kama maua. Bwana asifiwe, kwa ustadi. Japokuwa wakati fulani sisi wa Afrika sijui nani alituroga. Ukiona uko mweusi unamwambia Mungu ulikosea, wewe umeniumba mimi mweusi. Lakini mimi nawaambia wa Afrika, kama kuna kitu ambacho unapaswa kujivunia ni weusi wako.
Amen.
Kwa sababu kama wewe ni mweusi, mimi huwa nasema wewe ndio uliumbwa na udongo, yaani wewe ndio udongo OG. Yaani wewe ndio udongo original. Kwa sababu ngoja nikuulize swali, hivi kitu feki kinaweza kuzaa feki? Lakini kitu original kinaweza kutoa feki, ni kweli eh? Unasema jinsi unamaanisha, nisikilize. Mzungu hawezi kujibadilisha awe mweusi, ni kweli? Ila Muafrika huwa anajaribu ajibadilishe awe ndio unakuta japo kiukweli huwezi kuwa 100%, ndio unakuta mtu mahali fulani anakuwa mirinda juu, mirinda chini Pepsi. Ukitembea unaona sasa. Nataka nikutie moyo ya kwamba wewe ni kazi ya Mungu wa kweli. Mungu huyo ambaye ni wa kweli anajulikana kwa uwezo wake wa kuumba, na matokeo ya uumbaji wake alituumba na sisi. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo jivunie vile ulivyo. Unajua tatizo, mwingine anakuambia unajua yule ana sura mbaya. Hakuna kama mwenye sura mbaya duniani.
Sura safi. Hata kama pua imekaka safi. Hatuwezi kufanana. Kwa hivyo ni lazima ujue uliumbwa kwa namna ya pekee. Haleluya. Najivunie vile ulivyoumbwa. Ndio maana sasa unajua yule mwanamke ni mzuri sana lakini yule mwingine ni mbaya. Lakini sasa nikuulize swali. Si kuna unayemwita mzuri eh? Alafu kuna ndume nyingine inaenda kuoa yule ambaye unaita ni mbaya. Alafu ndio ikiona inakufa kweli kweli, sasa yani hakuna kama huyu duniani. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja alivyoumbwa ameumbwa kwa namna ya pekee. Kwa hiyo huyu Mungu anajulikana kwa uwezo wake wa kufanya nini? Wa kuumba. Wa kuumba. Kwa hivyo ili tuwe na uzima wa milele ni lazima tumjue. Haleluya. Ngoja niwaambie, hata unapoona matukio mengi yanayotokea duniani leo, sijui ushoga, sijui vitu gani, ni kwa sababu watu hawajamjua nani? Mungu. Hawajamjua. Hawajamjua. Lakini wakimjua dunia itabadilika. Na ndio maana niwaambie, mikutano iko hapa kwa ajili hiyo. Kwa hizi wiki mbili tutaangalia namna tunavyoweza kumjua Mungu, alafu tumfanye kuwa rafiki yetu wa karibu. Kwenye familia zetu yeye ndiye akawe mshauri wetu. Kwenye ndoa zetu yeye ndiye akawe mshauri wetu. Kwenye kazi zetu yeye ndiye akawe anayetufanikisha na kutubariki na kutuinua. Lakini si hivyo tu, yeye akawe mlinzi wa nyumba zetu. Unajua kuna watu hata mnaishi na hofu za kurogwarogwa. Wewe hudhuria mikutano hii hutorogwa. Na unalala una wasiwasi wakati wote, nitarogwa mimi, nitarogwa tu, nitarogwa. Nataka nikwambie habari njema. Hudhuria kwenye mikutano hii, nitakupa siri, hautarogwa tena.
Amen.
Sasa mwinjilisti, unawajua wachawi? Nawajua. Na hata hapa napohubiri sina hivi vyombo vinaenda, na wengine si wananisikia. Na mimi nitapiga hapa injili siku 14, hakuna hata mmoja atakayeniroga. Kwa hiyo kuna watu wanateseka kwa sababu tu ya kutomjua nani? Mungu. Na ndio maana nataka kwa neema ya Yesu kwenye mikutano hii tumfahamu, tumjue, ili tusilogwelogwe na wachawi, sijui mamizimu, sijui majini. Hakuna nguvu yoyote inayoweza kushindana na Muumbaji.
Amen.
Kwa hiyo nitakufundisha kwenye mikutano hiyo, na utatembea ukiwa mshindi. Hata usiku ukilala, ukisikia tu wanatembea tembea juu ya bati, kiti ki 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 ki, unasikia kwenye bati ki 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 ki. Alafu walivyokuwa wajinga. Sasa kwa sababu hujamjua Mungu, ukiwa kule kwenye shuka umelala, umejikunja sasa namna hii kabisa, namna hii. Alafu walivyokuwa hawana akili nzuri, akifika usawa wa kichwa chako anakita mguu, alafu anatulia. Na wewe unajua kabisa, unajua kabisa jamaa amesimama usawa wa nini. Unalala, afadhali kukuche, kukuche. Na kwa akili yako ndogo kukicha tu, kwa sababu hujamjua Mungu. Nitakwambia baadaye hapo kidogo, nitaongelea kitu fulani. Kwa sababu hujamjua Mungu, kukicha tu, cha kwanza unakimbilia kwa mganga wa dini wa kienyeji. Umekuja tawile baba. Huko kwetu nasikia kibao pwani huko kwetu. Wewe umekuja baba, tawile baba.
Kwanza ukifika unasikia kuna nyanga zinapigwa, cheketu cheketu, mayepe, mtoto akilia mlete cheketu cha kwacha. Umekuja sasa baba, nimekuja ndio. Usiku kulala kabisa baba, kabisa kabisa. Walikuja mtu alikanyaga kwenye kabisa kabisa, yani huyu amekukalia kivibaya sana, unakwenda kufa hivi karibuni sasa, lakini bahati nzuri umekuja hapa sasa, ili mambo yako yakae vizuri, leta jasho karai moja na njiwa mjane aliyefiwa na mumewe miezi miwili iliyopita, ili mambo yako yakae sawa. Na wewe unahangaika, lakini kwa kama nitakuibia siri hapa, ukimjua vizuri huyo Mungu, na nitafundisha kwa undani, wewe ukisikia ki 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 ki, unaamka tunasema asante sana Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu ya viumbe uliowaumba. Ninakushukuru kwa sababu hapa nyumbani kwangu mimi sina uwezo wa kuajiri walinzi, sina. Lakini ninakushukuru kwa ajili ya huyu mlinzi wa hiari aliyejitolea kunilinda. Ninakushukuru tena, mbariki, mbariki, ila mkumbushe tu kwamba usiku ni wakati wa kulala. Alafu kisha maliza unasema tu kwa jina la Yesu, amen. Baada ya hapo wala usisikilize yuko hayuko. Wawe lala kama unakoroma, hamioni, hamioni, hamioni. Asubuhi kuna kucha, unaamka unaendelea na shughuli zako. Hujanielewa, utaanza kuwasikia sasa wanasema yule mtu muonege hivyo hivyo, yule ni mkubwa mwenzetu. Nataka nikwambie siri, kuna faida ya kumjua nani? Mungu. Kuna faida, kuna faida. Ndio maana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, wakujue, wakujue. Lakini jambo la pili anatuambia Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa nini Yesu Kristo na asiwe Carlos? Kwa nini Yesu Kristo na asiwe Petro? Kwa nini Yesu Kristo na asiwe Yohana? Kwa nini Yesu Kristo? Hili ni swali la msingi. Unajua Mungu alipoumba hii sayari, ile siku ya sita, baada ya kuwa amemuumba mwanadamu, amemuumba Adamu, alafu baadaye akamuumba nani? Hawa, ambaye alitoka kwenye ubavu wa Adamu. Alipomaliza ile siku ya sita, Mungu akatazama kazi yake aliyoifanya. Alipotazama akasema, tazama, vyote ni vyema sana. Yaani huyu mwanadamu niliyemuumba ni mwema, tembo na vitembo ni wema, Na huzuni. Ndani ya wema hakukuwa na magonjwa. Ndani ya wema hakukuwa na matatizo yoyote. Kwa hiyo Mungu akasema vyote ni vyema sana. Lakini kuna jambo likatokea, na hili tutaliongelea kwa undani kwenye mikutano hii. Jambo gani lilitokea? Kuna kakiumbe kamoja kakaasi utaratibu wa Mungu, kakaja kwenye bustani ya Edeni, kakamdanganya Adamu na nani? Na Hawa, wakala tunda. Walipokula dhambi ikaingia wapi? Duniani. Warumi 5:12. Warumi 5:12 inasema kwa kuasi kwake mtu mmoja dhambi iliingia duniani, na kwa dhambi hiyo mauti. Kwa kuasi kwake mtu, sio wawili, mtu. Huyo mtu ni nani? Kwa kuasi kwake mtu, sio watu, mtu mmoja, dhambi ikaingia duniani, na kwa dhambi hiyo kilichofuata ni mauti. Kwa hiyo kuna mmoja aliharibu utaratibu. Shetani alipokuja akamdanganya Adamu, akamshawishi Adamu, nitaiongea vizuri. Adamu, mwambie jirani yako, Adamu hakudanganywa. Aliyodanganywa ni mwanamke. Mwanamke ndio alidanganywa. Yeye ndio alipigwa soga. Siku kila utafanana na Mungu, utafumuliwa. Na ndio huenda ndio maana wanawake wengi huwa mnapigwa soga. Unajua nilikuona kwenye hoteli fulani kule, yani nilipokuona tu nikafikiri nilikuona wapi? Nilikuona kule Sheraton Hotel. Kweli uliniona mimi, lakini mimi sikuendaga Sheraton. Yaani unafanana yule dada. Asi yako ni ya Sheraton, Sheraton. Naona kabisa wakati unakaa wapi? Soga. Sasa nisikilize. Adam yeye hakudanganywa. Adamu alikula tu kwa sababu sio ya kudanganywa. Kwa sababu ya moja, hakumwamini Mungu. Mbili, alimpenda mrembo wake. Kwa hiyo akasema isiwe tabu, wacha nile ili tufe wote. Wakina baba, Bwana asifiwe. Wakina baba, Bwana asifiwe. Wakina baba, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko Adam nitaiongelea kwa undani huko mbele. Unajua leo unafanya tu kwa utangulizi. Adam alipoona mrembo anakufa, mrembo atakufa, kala tunda. Na unajua kamrembo kamekuja kana tabasamu kabisa. Nimesha kula, unajua baba, bia sweet honey baby. Katunda ni katamu. Nimesha kula, yani nakupenda, nakulavu. Na ni katika kaya na familia nitakwambia, unajua wanaume hawa waone hivi hivi. Hakuna mwanaume mjanja kwa mwanamke. Wewe uzuia kwenye hivi kutafuta kufundisha. Hakunaga. Ila tu wakina mama wengi huwa mnakosea. Mnakosea vitu fulani. Hawanaga ujanja na wala usihangaike sijui kwa mganga. Kuna mbinu nitakupa. Yaani ukikoa tu baby unaniita. Hawanaga ujanja hawa. Waone hivyo hivyo.
Ikaingia. Dhambi ilipoingia ndio ikaleta kifo na magonjwa. Unaweza kumbuka tunaangalia kwa nini Yesu Kristo. Unanisikia vizuri? Kwa nini Yesu Kristo? Baada ya tukio hilo Yesu akaja hapa duniani. Na ndipo unaposoma Yohana 10:10, Yesu mwenyewe anasema Yohana 10:10, Yohana 10:10, Injili Yohana 10:10 anasema mwivi aji ila kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe nao uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi aji ila kuchinja na kufanya nini? Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe nao uzima, kisha wawe nao namna gani?
Tele.
Tele. Nalikuja. Kwa hiyo Yesu akaja hapa duniani. Kwa nini alikuja? Ili awapatie wanadamu uzima. Haleluya! Na sio tu uzima wa kawaida, uzima tele. Yaani kwa lugha nyepesi, anataka akupatie uzima sasa, alafu uzima wa nini? Wa milele. Alafu kuna kajamaa kanaitwa shetani, hapo ndio kameitwa mwivi. Kenyewe kazi yake ni kuchinja na kufanya nini? Mwambie jirani yako, kuchinja na kuharibu. Muulize tena, je, ameshawahi kuchinja maisha yako? Unasema mwinjilisti unamaanisha nini? Unajua kazi ya shetani ni kuchinja. Yeye ndiyo anayechinja ndoa zetu. Kuna wengine hapa ndoa zenu, ndoa zenu, narudia, ndoa zenu, si ndoa. Ndoa ina neno ndoa lina herufi ngapi? 4. Ndoa, sawa. Kuna ndoa zingine shetani amekaribia kuzichinja, ameondoa tu ile herufi ya kwanza, N ile ya kwanza, N akaiweka pembeni, imebakia doa. Munaishi lakini ni doa, sio ndoa ila doa. Hujanielewa? Wengine ameshafika mbali, ameondoa ile N akaondoa na D, imebakia oa. Na kuna ndoa zingine shetani alishaiba hiyo A N akaichukua na D akaichukua na O, imebakia A. Unasema mjisi unamaanisha nini? Sasa yule fulani alikuwa kati mke wa fulani, lakini siku hizi unafikiri wana ndoa tena, walisha unajaza mwenyewe huko. Sasa kazi ya shetani ni kuchinja. Kwa hiyo wengine amechinja ndoa, wengine amechinja biashara, wengine amechinja mike. Naona na mike yangu imechinjwa. Wengine amechinja familia zetu, amechinja. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mchinjaji, amechinja. Lakini ina habari njema kwenye mikutano hii, hata kama ndoa yako ilichinjwa, Yesu ataipa uzima.
Amen.
Ataipa uzima. Ataipa uzima.
Amen.
Ataipa uzima. Ataipa uzima. Hata kama afya yako ilichinjwa, Yesu atakuponya. Wachawi walikunyanyasa, unakwenda kufunguliwa. Yesu ataenda kufanya mambo yake. Ngoja niseme hiki ili unielewe. Wakati fulani kule Dar es Salaam, nilikuwa nimetoka nyumbani nikaenda kumtembelea rafiki yangu mmoja.
Nilipofika kwenye ile nyumba, muda si mrefu tunakwenda nyumbani, usijali sana. Nataka niwaombee tu baraka. Baada ya kisa hiki nitatoa sema kitu kimoja tu, tunakwenda nyumbani. Bwana asifiwe. Nisikilize. Wakati nimekwenda kwa ile familia, kwa hiyo rafiki yangu, tukiwa pale ndani tumekaa tunapiga story, tunapiga story, tunapiga story, mlango ukagongwa wa chumba tulichokaa. Gongo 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 gongo. Nikamwambia ise, nenda mpokee mwenye mgeni wako. Akatoka. Akakaa nje kama dakika 15 hivi. Alafu yule kijana akarudi ndani. Akaniambia, mwinjilisti, kuna mgeni wako. Nikamwambia, unasema? Akaniambia kuna mgeni wako. Nikamwambia, inawezekanaje niwe na mgeni wakati mimi mwenyewe ni huyo mgeni alijuaje mimi niko hapa? Akaniambia, ngoja nikueleze ili unielewe. Nikamwambia, niambie. Sema kuna dada yuko hapo nje, alikuja ana shida, kwa hivyo nimeongea naye. Baada ya kumaliza maongezi nikamwambia, una bahati mwinjilisti yuko hapa wapi? Ndani. Kwa hivyo ni mgeni wako kwa namna hiyo, naomba tu uongee naye. Kasema, aha, hapo nimekuelewa. Nimekuelewa. Mwambie aingie. Yule dada akaingia. Na unajua dada alipoingia akaanza kulia. Najua kina mama, kina dada na kwa kulia mjambo. Akaanza kulia. Sasa anambia dada, nyamaza basi uniambie shida ni nini? Kali unavyomwambia anyamaze ndio kana kwamba umepandisha gia. Nikamwambia dada tulia. Baadaye akanyamaza. Akaniambia, mwinjilisti, ninalia kwa sababu. Nikamwambia, sababu gani? Nasema mimi na mume wangu tunaishi tu pale nyumbani vizuri, tulikuwa tunaishi vizuri, na usiku leo tulilala pamoja, lakini asubuhi ilipofika asubuhi, yule baba alipoamka tu akaniambia, wewe mbwa. Wengine mama poleni, wewe mbwa, wewe mbwa, mimi naenda kazini, nikirudi kutoka kazini nisikukute, uwe umebeba kila kilicho chako, ondoka. Na ole wako mbwa wewe, nikirudi nikukute nakula nyama. Sasa nikuulize swali, mama uliyeko hapa au binti uliyeko hapa, ungeambiwa wewe hivyo ungefanyaje? Dada ananiambia, kwa hiyo sasa nikaanza kujifikiria niende nyumbani kwetu, kule nyumbani kwetu milimani. Sasa sijui ni milima ya Babati, mimi sijui. Kule nyumbani kwetu wapi? Milimani, niende huko, nitawaambia wazazi kitu gani? Mumegombana kitu gani? Kwa hiyo nina wakati mgumu. Na unajua kawaida yangu mimi, lile ambalo ukiongea wewe unaliona ni gumu, mimi haraka huwa linakuja kwamba ni rahisi. Kwa hivyo alivyoongea nikacheka. Akaniambia, mwinjilisti, unanicheka, jambo ni gumu, wewe unacheka. Nikamwambia, wewe unaliona gumu, lakini kwa Mungu ni dogo, na ndio maana nimecheka. Akaniambia, kwa hiyo? Nikamwambia, sasa sikiliza, kuna vitu nataka nikwambie hapa, alafu utarudi nyumbani ukakae umsubiri huyo mzee aliyekuita mbwa.
Na unajua wakati mwingine wakina baba huwa tunajitukanaga hata wakina mama. Sasa ukisema mke wako ni mbwa, na wewe ni nani? Kwani mbwa huwa anaolewaga na nani? Ulishaona mwanadamu anaoa mbwa? Kwa hivyo ukisema mke wako ni mbwa, maana yake na wewe ni mbwa mwanaume. Kwa sababu mbwa huwa anaoa mbwa mwenzie. Sasa wewe nikamwambia sasa sikiliza. Sikiliza. Nikamwambia mama, shetani ni kweli amekusudia kuchinja ndoa yako, lakini habari njema, yuko Mungu anayejali, amekusudia kuipa uzima. Nikamwambia nakupa kazawadi, na aka kazawadi nenda nako na wewe nyumbani. Nikamwambia Zaburi ya 50 mstari wa 15. Daudi anasema, ukaniite katika siku ya mateso, nami nitakuokoa, nawe utanitukuza. Katikati ya huzuni zako, katikati ya vilio vyako, katikati ya tabu yako, katikati ya mateso yako, wewe niite, alafu mimi nitakuokoa. Alafu wewe utafanya nini? Utanitukuza. Nilipomaliza nikamwambia ni vyepesi hivyo. Sasa tuombe. Tukaomba ombi moja fupi sana. Nimesema watu wengi wanafikiri mpaka ukiomba maneno marefu. Ukianza Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu aliyewatoa Waisraeli kutoka bahari ya Shamu ukawakaushia bahari, Mungu wa sasa hapo ndio jibu limefanya nini? Ombi fupi. Nikamwambia baada ya lile ombi, nikamwambia sasa nenda nyumbani. Ukifika nyumbani pale nyumbani kwenu mna kasebule, sema mna vimakochi kidogo, sema Anarudi saa ngapi huyo mzee? Anasema saa mbili mbili usiku. Mbili mbili. Sasa wewe fanya kazi zako zote, ikifika saa 12 uwe umemaliza kila kitu, umepika kila kitu, kila kitu, kila kitu. Alafu baada ya hapo nenda kwenye kabati lako la nguo, kaangalia ile nguo ambayo ukivaa huwa na wewe unahisi umevaa. Si unajua kuna nguo ukivaa alafu hata mwenyewe ukitembea unasema leo. Kuna nyingine unavaa tu lakini unatembea leo nipo kawaida kawaida. Lakini kuna nyingine unasema hii leo hata mwenyewe ukitembea unasema leo nimefanyaje? Hata wakati mwingine wengine na mwendo unafanyaje? Kavae hiyo. Kavae hiyo. Yule bwana akaenda akafanya hivyo yule dada. Na baada kama ya wiki moja tukakutana. Napoenda kuhitimisha kisa ili tuombe tena nyumbani. Tulipokutana akaja anatabasamu, uso umekunjuka. Nikamwambia, na mimi nilikuwa hapo Mbeya sasa. Nikamwambia Shosti, hebu niambie mambo yalikwendaje? Akaniambia, kama kuna mtu anapaswa kumshukuru Mungu ni mimi. Nikamwambia, ilikwendaje Shosti? Akaniambia, ulivyoniambia siku ile nilifanya hivyo hivyo. Anasema ilipofika kwenye saa 2 usiku nikasikia kuna mtu anakuja, ila nikahisi huenda ni jirani yangu. Nikamuuliza, kwa nini ulihisi ni jirani yangu? Akasema nilihisi ni jirani yangu kwa sababu mume wangu anaporudi huwa anajua tabia zake, yeye ni mlevi. Kwa hiyo anaporudi wakati tuliko mtaa wa pili unamsikia narudi we mbwa. Anasema siku hii Akusikia sauti yoyote, akawasikia tu mtu anakuja kimya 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 kimya. Alafu baada ya hapo anasema nilipofungua mlango nikamwona, yaani nilipofungua tu hivi, nilipofungua hivi yule baba akatabasamu, alafu akaniwao na kabusu. Alafu anasema akaniambia, baby, katika siku nilizokumisi ni leo. Yaani hata nilipokuwa kazini na kuwaza wewe tu, nilikumisi sana, na leo nimekuletea na kazawadi. Akachomoa na kazawadi akampa. Sasa mengine yaliyoendelea sikusimulii, maana hayakuhusu. Nataka nikwambie habari njema. Yesu akaja ili tuwe nao uzima, kisha tuwe nao tele. Ndiyo maana anasema na uzima wa milele ndio wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa kwenye mikutano hii tutayaweka kwa undani hayo mambo. Bwana asifiwe. Tutayaweka kwa nini? Kwa undani. Na shetani anajua siku ukijua hayo utakuwa mshindi. Hakuna cha jini, makata, subiani, sijui Maimuna, sijui nani, wote hao hawatakufanya chochote ukishajua siri hiyo, uzima wa milele wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Jioni ya leo nataka tuende kwa maombi. Nataka tuende tuombe sasa, maana muda wetu umeisha. Kile ambacho nataka nikwambie na kwenda kuhitimisha, onjeni muone Bwana yu mwema. Onjeni muone Bwana yu mwema. Onja uone yuko Mungu anayeokoa. Onja pale ulipo, unasema Mungu nisaidie, nisaidie, maisha yangu yawe mikononi mwako, nisaidie, ndoa yangu iwe mikononi mwako, nisaidie, biashara zangu na kazi zangu ziwe mikononi mwako, nisaidie. Ikiwa ni kusudi lako ndani ya moyo kwamba Mungu akusaidie, pale ulipo simama juu, simama juu, sema Mungu nisaidie. Nataka nikwambie tu habari njema. Mungu huyu anatupenda, anatupenda. Ningetamani tuombe pamoja, tusisogee tu, tuombe pamoja, tuombe ombi la pamoja. Tusogea tu tuje tuombe ombi la pamoja. Ila kama una kipochi tembea nacho. Wanawaambia watu mbingu zilisema, hata Yesu alisema sikuwachagua tena shara, na mmoja wao, hiyo nyingine utajaza mwenyewe. Kama una kapochi, una kasimu, usiache kwenye kiti, tembea nayo, uje nayo. Tembea tu tuje tuombe pamoja, muje huku tuombe pamoja.
Wapendwa, tunaenda kumwomba baraka za Mungu, na chochote ambacho ungetamani Mungu akifanye katika maisha yako, wewe pia kiombe, kitaje kile kitu kimoyomoyo, kitaje kimoyomoyo. Hata kama ndoa yako ina vilio, mwambie Yesu juu ya hiyo ndoa yako. Ikiwa ni biashara, uchumi wako unayumba, mwambie kimoyomoyo, omba tu kimoyomoyo. Hata kama una ugonjwa unaokutesa, taja ugonjwa wako kimoyomoyo, omba tu kimoyomoyo. Inamisha uso wako tuombe. Na wewe pia omba kimoyomoyo. Baba, asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu sisi tu kazi ya mikono yako. Wewe ulituumba kwa namna ya ajabu na ya pekee. Jina lako likapate kutukuzwa. Asante kwa sababu jioni ya leo tumekuja mbele zako, na kwa sababu tumekuja kwako, tupokee. Kila mmoja wetu amekuja na hitaji lake. Wako ambao wamekuja wakihitaji ushindi dhidi ya dhambi, Baba wapatie ushindi. Wapo waliokuja ambao ni wagonjwa, Baba gusa miili yao ukaponye magonjwa yote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata kama ni mauvimbe, ni kansa, ni vifua visivyokoma, ni kisukari, ni virusi vya ukimwi, vikayeyuke kwa jina la Yesu. Wako wengine Bwana wamekuja ndoa zao hazina furaha, kumekuwa na magomvi yasiyoisha katika familia zao. Mfalme wa amani, ninakusihi leta amani katika nyumba hizo, roho za magomvi zikatoweke. Hata kama baba alitelekeza familia, ukamrudishe na Kristo ukapate kutukuzwa. Baba yangu na Mungu wangu, wako wengine wanalia wakihitaji watoto, fungua matumbo yao ili na wao wapate mbaraka wa watoto. Kuna wengine Bwana wamefungwa na nguvu za giza, nguvu za pepo wachafu, nguvu za majini, zikashindwe kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya pepo mchafu ninaikemea kwa jina la Yesu, ikatoweke na watoto wako wakawe huru. Ombi langu ni hili, mwanzo wa mikutano hii ukawe ni mwanzo wa mibaraka kwa watoto wako. Maelfu ya malaika watakatifu wakashuke katika eneo hili, na majini yasipate nguvu, yashindwe katika jina la Yesu. Baba, wengine wanalia kwa ajili ya biashara zao, wabariki, kwa sababu kila wanachofanya hakifanikiwi. Kuanzia leo wakafanikiwe. Wengine wanahitaji kazi, wapatie kazi. Wengine Bwana wako hapa wanasoma lakini hawaelewi katika masomo yao, wasaidie waelewe na kuwa vichwa wala si mkia. Neema yako Bwana yatosha. Hata wale ambao usiku walikuwa walali, wanateseka, wanasumbuliwa na nguvu za giza, kuanzia leo wakalale usingizi, na shetani na vibaraka wake hawana mamlaka tena juu ya watoto wako. Neema yako yatosha. Watoto wako wanapokwenda nyumbani, waangazie nuru ya uso wako. Hata wale wanatusikiliza mbali, wabariki. Ni katika jina la Yesu, amen.
Utukufu kwa wema wako kwetu. Wewe ni Mungu mwenye huruma, unatujali sisi viumbe vyako. Heshima zote na utukufu mwingi zikurudie wewe Muumbaji Heshima zote na utukufu mwingi zikurudie wewe Muumbaji
Yes. Yes.